Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tunaendelea na darsa yetu na leo ni mwezi 17 kwa hesabu ya walio wengi. Leo ndio siku ambayo vita vya Badri vilifanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulikusudia tuvielezee, lakini kwa bahati changamoto za hapa na pale tumeshindwa kufanya maandalizi yaliyokuwa ya sawa sawa. Kwa hiyo baina ya leo na kesho au kesho kutwa au hata wiki ijayo tunaweza tukaelezea. Katika mwezi huu wa Ramadhani kuna matukio makubwa mawili yalifanyika katika vipindi viwili tofauti. Moja ni vita vya Badri ambayo ilifanyika mwezi 17 mwaka wa pili wa Hijiria, na ya pili Fathu Makka ambayo nayo ilifanyika mwezi 20 katika mwezi wa Ramadhani mwaka wa 8 Hijiria. Allah Subhanahu wa Ta'ala akitupa taufiki tunaweza tukagusia japo kwa dondoo tu matukio hayo mawili makubwa muhimu katika Uislamu. Lakini leo tutaendelea na tafsiri ya sura na tunatokea habari za vijana wawili wa Nabiullahi Adam alayhi salam. Tunatokea aya 27 katika Suratul Maida ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea tufahamu yaliyojitokeza, lakini pia kosa la kwanza kufanyika ulimwenguni, ambapo wanachuoni wanasema kosa la kwanza kabisa kufanyika kuasiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mbinguni ilikuwa ni husda, lakini pia kosa la kwanza kufanyika duniani kuasiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ilikuwa ni husda. Mbinguni Iblisu laini alifanya husda kwa baba yetu Adamu alayhi salam kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumsujudia kwa heshima. Kwa hiyo kwa sababu ya husda yake kama alivyojieleza yeye mwenyewe na kujiona yeye ndiyo yuko juu, ikapelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kumfukuza na kumuondoa katika rehema zake, na akawa yeye ni katika watu waliokuwa wameahidiwa adhabu kali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomteremsha Nabiullahi Adamu alayhi salam kama mwanadamu wa kwanza kuanza kuishi hapa duniani, na mwanadamu kuishi hapa duniani, basi kosa la kwanza pia kufanyika kama ambavyo wanachuoni wanatuelezea juu ya aya hii kwamba ni watoto wake Nabiullahi Adamu alayhi salam wawili, ambayo ni husda baina ya mtoto mmoja kumfanyia mwenzie husda. Kuna maneno mengi ambayo yaliyozungumzwa juu ya tukio hili mpaka huyu mwenzie ikamfika husda. Kwa hiyo ala kulli hali walitofautiana katika mambo. Kwa hiyo wakatakiwa ifanyike utaratibu wa kura, na kura yao ambayo yule itatoka basi ndiye itakuwa jambo lake hilo limekubaliwa. Na kura yao ilikuwa mfumo wa kutoa sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye sadaka yake itakaye imechukuliwa basi ndio imekubaliwa na yeye ndo anastahiki katika jambo lile. Sasa mmoja katika wale ndiye ambaye sadaka yake ikawa imekubaliwa na kuonekana kwamba yeye ndo anastahiki, na yule mwingine ikawa ya kwake yeye haikuwa imekubaliwa. Na kama ambavyo tulivyozungumza, hawa wametajwa kwamba vijana wawili wa Nabiullahi Adamu alayhi salam, mmoja alikuwa anaitwa Habil na mwingine anaitwa Qabil, na ambaye ilikubaliwa kwake yeye ni sadaka iliyotolewa na Habil.
Sadaka ambayo iliyotolewa na Kabili ikawa haikukubaliwa. Kwa hiyo Kabili akafanya husda kwa kaka yake au kwa ndugu yake na kumtangazia kifo, bali alimuua vile vile kwa husda ambayo ya kuhusudu kwamba mwenzie jambo lake limekubaliwa na yeye la kwake halikukubaliwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anatuelezea katika aya hii ya 27 ya kwamba watlu alaihim, na wasomee juu yao, wasomee watu wako, wape habari jamaa zako hao, naba abnai Adama, habari za watoto wawili wa Nabiullahi Adam alayhi salam bilhaqi, wasomee taarifa ya kweli kabisa. Kama tulivyozungumza, wapo mufasirina, wapo wanachuoni wanazungumza ni watoto halisi wa Nabiullahi Adam alayhi salam ambao ni Habil na Kabil, na wapo baadhi ya ulama wanaosema ni kizazi cha Nabiullahi Adam, si katika watoto wake. Kama tulivyozungumza, maneno yamekuwa mengi katika jambo hilo, lakini tunaweza tukalichukua kama lilivyo, baina ni tukio baina ya Habil na Kabil. Idh qarraba qurbana, pindi walipotoa sadaka zao wote wawili, Kabili na Habil. Fatuqubila min ahadihima, ikakubaliwa sadaka ya mmoja katika hao wawili, ambaye kama tulivyozungumza sadaka iliyotolewa na Habili ikakubaliwa. Walam yutakabbal min al-akhir, na wala haikukubaliwa sadaka iliyotolewa na mwingine. Yule ambaye sadaka yake haikukubaliwa akafanya husda, akafanya choyo kwa ndugu yake, kama ambavyo tunafanya choyo watu pengine nyumba moja wakahusudiana kwa sababu ya kuona mwenzie anapata nini. Na kwa ujumla wanadamu si lazima wawe nyumba moja, kuhusudiana baina ya wanadamu ndio kosa la kwanza ambalo lilikuwa limefanyika duniani hapa, kama ambavyo ndio kosa la kwanza kufanyika mbinguni. Qala, akasema la aktulannaka, wallahi mimi nitakuua. Ilikubaliwa sadaka yake, akamwambia usifanye hivyo, kwa sababu swala la kukubaliwa juu ya jambo ambalo mtu alifanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, inma yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo anawakubalia Allah subhanahu wa ta'ala katika wacha Mungu waliofanya kwa ikhlasi, waliofanya mambo kwa lillahi, basi Allah subhanahu wa ta'ala hao ndio ambao yeye anawakubalia. Sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwakubalia watu katika matendo yao basi ni kwa sababu ya mema ambayo wanayoyafanya, kwa sababu min libasi taqwa ya Mungu ndio ikawa yale. Kwa hiyo wewe jipange vizuri ili Allah subhanahu wa ta'ala akukubalie katika matendo yake. Fanya ikhlasi katika matendo yako unayoyafanya, fanya kwa mujibu wa maelekezo, fanya kwa mujibu wa mafundisho anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atakubali yale ambayo wewe unayoyafanya, lakini usifanye uadui, usijenge chuki kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amenikubalia au amekubali matendo yangu. Kwa hiyo jumla ya kueleza habari hii ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi tusifanyiane chuki, tusifanyiane husda kwa yeyote yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamkunjulia, na mimi na wewe ikawa pengine Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna moja ama nyingine asitukunjulie katika mambo yetu. Swala letu tunalotakiwa tusifanye husda juu ya yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemkunjulia, bali tujitengeneze vizuri katika nyoyo zetu. Pengine nyoyo zetu hizi zina kitu ambacho kimeifanya Allah subhanahu wa ta'ala asitukunjulie mambo yetu. Kwa hiyo innama yatakabbalu Allahu minal muttaqina la min qibali, si kwamba kwa sababu mimi ni fulani au kwa sababu hii na hii, bali ni kwa sababu ya matendo tuliyofanya kwa ikhlasi na nia zetu njema na amali zetu njema, ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala imepelekea kuwa akatukubalia, kuwa na moyo mzuri, kuwa na dhana nzuri, na wenzetu, kukaa vizuri na jamaa zetu na wenzetu katika jamii, ndilo jambo ambalo linalopelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukubalia. Kuna sahaba mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa, ni riwaya mashuhuri na ni riwaya sahihi na tunaikariri mara kwa mara kuizungumza, kuonesha namna gani mtu moyo wake utakavyokuwa umekaa vizuri. Akasema nao moyo wake, akawa hajengi chuki, hafanyi husda, haweki mifundo wala bughdha na mwenzie, namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyomfungulia. Anaweza akamfungulia duniani, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchagua na kumfanya katika waja wake na kumuingiza katika waja wake wa peponi moja kwa moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake siku moja asubuhi au muda wote ule, kama ilivyo kawaida yake pale msikitini, anakaa na masahaba wake wanakuja pale. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sasa hivi ataingia mtu wa peponi. Wale masahaba wakategemea atakuja mtu mkubwa muheshimiwa, labda katika wale masahaba atakuja mtu ambaye mtaabadi sana, anajulikana, yani hakuna mtu wa kutilia shaka juu ya jambo lake. Ghafla akaingia mtu tu wa kawaida, hana chochote, kashika kanda mbili zake mkononi, kashika viatu vyake mkononi, anakwasua kwasua ndevu zake, wala si mtu wa kusema kwamba huyu haelekei kabisa katika hali ya kawaida. Ikaonekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sasa hivi ataingia mtu wa peponi, basi yule bwana ni katika watu wa peponi. Hiyo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mara siku tatu tofauti, mara zote tatu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza, anatokea mtu yule yule katika sura ile ile. Ikawa imewashangaza masahaba. Sahaba mmoja akataka kujua, maana masahaba wenzetu wao wakawa wanashindana katika mambo ya kheri. Kitu gani huyu mwenzangu kimemfanya yeye aende atangaziwe peponi hapa? Anafanya jambo gani kubwa? Akamwambia, sikiliza ya sahib, ewe ndugu yangu bwana, mimi na baba yangu tumetofautiana, tumewekeana bifu na baba, na katika kuwekeana bifu na baba nimemwambia, nimejiapiza kwamba sitaingia nyumbani kwako. Sasa mimi sitaki kuvunja kiapo, sitaki kutoa kafara. Kwa hiyo naomba unihifadhi kwa siku tatu. Nimejiapiza sitaikanyaga nyumba yako kwa siku tatu, na mimi sitaki kutoa kafara, sitaki kuvunja kiapo changu hiki, naomba unihifadhi nyumbani kwako. Yule bwana akamwambia hilo tu, hakuna shaka. Yule bwana akaenda kalala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Anamwangalia usiku, anaona huyu bwana hana ibada yoyote usiku ya maana anayofanya. Anaamka sana sana rakaa zake mbili akipiga na witiri au rakaa moja ya witiri, kapiga kiraa kidogo, huyo anapiga usingizi. Kitu gani kilichomfanya huyu bwana atangaziwe pepo? Siku ile ya tatu ndo ya kuondoka, anamwambia bwana, sikiliza bwana, mimi sikuwa na ugomvi wala baba wala na chochote na wala sikujiapiza, ila nilitaka kuja kujifunza kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutangazia ataingia mtu wa peponi mara tatu, na siku zote tatu hizo tofauti umeingia wewe. Nilikuwa nataka nijifunze kitu gani ambacho wewe kimekufikisha daraja hii. Yule sahaba akamwambia, mali mie sina chochote ninachokifanya ila ma raait, ila hayo ulioyaona. Sina jambo lolote la maana zaidi ya ulivyoniona hivi hivi, ndio hivi hivi. Yule bwana akamwangalia, ndio hivi, haamini maana yake. Akamwambia, lakini nitakwambia kitu, mimi ndo ulivyoniona hivi, ibada zangu ndo hivi hivi, ila tu moyo wangu safi, simwekei chuki mtu wala simwekei mifundo mtu. Tukiongea tumemaliza, kama tumekorofishana na nini tukasamia, tumemaliza hapo hapo. Simwekei mtu mfundo wala chuki yoyote, sina bughudha, simwekei hinda mtu yoyote mimi. Moyo wangu safi kabisa, silali hali ya kuwa moyo wangu, ila nalala nikiwa moyo wangu ukiwa safi kabisa, hauna chuki, hauna bughudha, hauna mifundo, hauna kisasi, hautengenezi bifu na mtu yoyote yule.
Yule bwana akamwambia hilo ndilo ambalo limekufikisha hapo. Wa hadha, na hili jambo hili ndilo ambalo si hatuliwezi. Nilichokuwa nataka kuonesha maneno ya huyu Habili kumwambia kaka yake Kabili, ambaye innama yatakabbalu Allahu minal muttaqina, huna sababu ya kunifanyia inda, huna sababu ya kunifanyia chuki mimi. Tengeneza nafsi yako, tengeneza moyo, usifanye husda juu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mimi amenikubalia. Innama yatakabbalu Allahu almuttaqina, Allah anawakubalia watu wenye nyoyo safi, Allah anawakubalia watu wenye nia njema, anawakubalia wacha Mungu wenye ikhlasi, wanaofanya kwa mujibu wa mafundisho. Tengeneza moyo wako, tengeneza imani yako, tengeneza matendo yako. Allah subhanahu wa ta'ala atakujulia. Usiniwekee bifu kutaka kuniua mimi. Kwa hiyo tukitaka kufanikiwa tuwe kama yule sahaba, tusiweke husda, tusiweke chuki, tusiweke hinda wala nini. Na pia tuangalie Habili anavyomwambia kaka yake, innama yatakabbalu Allahu, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anaowakubalia minal muttaqina, wale waliokuwa wenye kutenda amali njema, watu wema wenye kufanya vizuri katika wenye nyoyo njema na nyoyo safi. Hakuna sababu ya kufanya chuki wala husda kwa mtu yoyote, kwa mwanadamu mwenzio yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemkunjulia katika mambo yake. Usimfanyie chuki, tengeneza wewe moyo wako na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe kama unaamua kunifanyia mimi husda, unataka kuniua, la in basatta ilayya yadaka litaktulani, ukiinua mkono wako ili uniue mimi, ma ana bibasitin yadiya ilaika liyaktulaka, sitainua mkono wangu mimi kukumaliza wewe. Wewe kwa husda yako, kwa chuki yako, kwa bughdha yako, kwa mifundo yako, kwa hinda yako, ukaamua unataka kuniua mie ndugu yako, basi fanya, lakini mimi sitauinua mkono wangu ni kudhulumu, ni dhulumu nafsi yako wewe. Sitafanya kitu cha namna hiyo. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana wa ulimwengu wote. Mimi namuogopa yeye, natawakkal kwake yeye. Fanya unachotaka kufanya, lakini tambua mimi si kwamba ninashindwa kufanya chochote kwa kufanyia wewe, lakini tunatambua kuheshimu ile damu yako na kuthamini ule utu wako, lakini zaidi ya yote kuthamini wewe ni kaka yangu. Siwezi kulifanya hilo ambalo wewe unalotaka kulifanya. Wewe ukiamua kunifanyia mimi ukatili, ukataka kunifanyia mie roho mbaya, nifanyie tu, lakini mie sitokufanyia jambo hilo. Mimi namuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nari, hakika ya mimi, inni, hakika yangu mimi, uridu an tabua, nataka zikurejee, biithmi wa ithmika, makosa yangu na yako wewe, yakurejee wewe. Mie sijiziwi. Inni uridu, mimi ninachokusudia kujizuia kwangu mimi na kukushambulia, biithmi wa ithmi, biithmi katlika iyaya, ya kurejee makosa ya kuniua mimi, ya kurejee wewe mwenyewe. Wa biithmika alladhi kad kana minka qabla katli, na makosa yale ambayo wewe uliyoyafanya kabla ya kuniua mimi. Una makosa wewe kama mwanadamu, kama nini, una makosa yako uliyoyafanya, lakini biithmi wa ithmika, madhambi, makosa ya kuniua mimi, lakini pia na makosa uliyoyafanya kabla ya kuniua mimi ya kurejee wewe mwenyewe. Mistaki yaniguse hayo. Fatakuna min ashabi nari, ili uwe katika watu wa motoni kwa ukaidi wako, kwa roho mbaya yako, kwa chuki yako, kwa husda zako, ikufanye makosa yako ya kupeleke motoni, makosa yako wewe mwenyewe, ikiwepo husda yako na makosa yako mbalimbali unayoyafanya, lakini pia na chuki yako iliyokupelekea mpaka mie uniue, basi Allah subhanahu wa ta'ala akuangamize kwa chuki yao. Vinginevyo tengeneza, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqina. Ukitaka kukaa sawa, tengeneza moyo wako, ondoa chuki, ondoa husda. Wadhalika jazaa'u dhalimina, na hayo ni malipo ya madhalimu.
Malipo ya madhalimu Allah subhanahu wa ta'ala anawalipa kwa mujibu wa matendo yao mabaya. Kwa hiyo matendo yako mabaya ya kuniua mimi kwa husda yako, kwa chuki yako, kwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amenikubalia mimi katika matendo yangu, basi Allah subhanahu wa ta'ala akupatilize hayo makosa yako. Mimi sitainua mkono wangu kuweza kukushughulikia wewe, sitafanya jambo hilo. Fatawat lahu nafsuhu, fatawat lahu nafsuhu, ikampelekea nafsi yake, akaisikiliza nafsi yake kwa kibri yake na chuki ya nafsi yake alionayo dhidi ya ndugu yake. Katla akhihi, ikamtaka nafsi yake, maana moyo mori ushampanda, sema unasemaje, nitakuua mimi, unasema nitakuua, unasema unamwachia Mungu, basi mimi nakumaliza. Fatawat lahu nafsuhu, akaisikiliza nafsi yake iliyojaa chuki, iliyojaa bughdha, iliyojaa husda, iliyojaa uovu, iliyojaa dhulma, akaisikiliza nafsi yake. Katla akhihi, akamuua ndugu yake. Ndio wewe ukasikia mpaka hivi leo mtu anaweza akamuua ndugu yake baba mmoja mama mmoja, mtu anaweza akamuua mama yake, mtu akamuua kaka yake, mtu akamfanyia chuki jirani yake, ndugu yake, basi tu pengine mtu wala hamjui, akamfanyia chuki mwanadamu wenzie, na kuhakikisha huyu lazima ataondoka, hawezi kukaa, kwa chuki na husda. Mtu anaisikiliza nafsi yake, kama hawezi kufanya yeye atahangaika huku na kule kuhakikisha huyu lazima atoke. Fatawat lahu nafsuhu katla akhihi, akaisikiliza nafsi yake kumuua ndugu yake. Fatawat lahu nafsuhu katla akhihi, akaikubalia, akaisikiliza, akaitanguliza nafsi yake kumuua ndugu yake. Fakatalahu, akamuua. Fakatalahu, akamuua ndugu yake. Fa asbaha min alkhasirin, akawa yeye ni mwenye kujuta. Ushaua, ushafanya kosa, wapi hata ukijuta. Swahili inasema kosa ni majuto, majuto ni mjukuu. Ushafanya kosa, itasaidia nini? Sawa, ukirejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kufuta makosa bila shaka yote. Lakini katika mafungamano na ndugu zako, mafungamano na jamaa zako, watakuelewa vipi umemuua ndugu yako hivi hivi? Fa asbaha min alkhasirin, akawa yeye mwenye kujuta, tahamaki, hajui la kufanya. Ndio mwanadamu wa kwanza kuuawa. Amekaa pale na mwili wa ndugu yake, hajui hata afanye nini, shaua pale pale. Alikuwa anajipa moyo, anajitapa na anaranda randa huku na kule, maneno mengi na nini, hajamua. Yuko pale ndugu yake, ameshamua ndugu yake wapi? Machozi yanambubujika, analia, lakini ndio kashamua ndugu yake, hajui hata cha kufanya, kwa sababu ndo mwanadamu wa kwanza kuuawa. Fabatha Allahu ghuraban, Allah subhanahu wa ta'ala akapeleka kunguru, akapeleka kunguru wawili wakapigana kama yeye alivyomuua ndugu yake. Alafu mmoja katika wale kunguru wawili katika yale mapigano, maka wakapigana, akaona tukio kama ambalo yeye alolifanya kwa ndugu yake, na wale kunguru wawili walipigana, mmoja akamuua mwenzie. Alivyomuua yule kunguru mmoja, ikawa yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, ikawa anachimba yule kunguru akamfukia yule mwenzie aliyemuua, alafu hao akaondoka, wale kunguru yule akaondoka zake. Lengo la wale kunguru kuja pale, liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Na inasemekana wale walikuwa ni malaika, walikuwa hebu kamuonesheni huyu, maana kishamuua ndugu yake, amebakia na mwili wa ndugu yake, hajui hata au pelekee kwa baba yake au pelekee wapi, hajui hata cha kufanya. Ndio ukaona mtu anaua mwenzie na yeye anaamua kujilipua. Sasa unamuua alafu manake ushaua sasa, una kama shujaa, kwa nini anaamua naye kunywa sumu au kujimaliza yeye mwenyewe? Kwa sababu tayari ile damu ya dhulma aliyoifanya imemjaa katika mwili. Kwa hiyo fabatha Allahu ghuraba, Allah subhanahu wa ta'ala akapeleka kunguru, yabhathu fil ardi, anachimba kama tulivyoeleza, wakapigana, mmoja akamuua mwenzie, ilivyotokea hivyo akamfukia, liyuriyahu kaifa yuwari. Ndio mpaka leo hivi tunazikana, tunazikana Kwa tukio la kwanza lililofanywa na Kabili kumuua ndugu yake Habili, na mwanadamu wa kwanza kuzikwa duniani ni Habili, ala hasbi aqwali ulamai, kama wanachuoni walivyozielezea. Qala, akasema yule bwana Kabili, ya wailata, masikitiko yalioje, uangamivu wangu nililokifanya, sijafanya jambo la maana. Ajaztu an akuna mithla hadha alghurabi, mie nahangaika na mwili huu wa kaka yangu, nimekuwa na akili ndogo, nimezidiwa na mkunguru, hata kujua tu nifanyeje juu ya ndugu yangu huyu. Fa uwaria sauata akhihi, nikaustiri huu mwili wa ndugu yangu. Fa asbaha minan nadimin, ikawa yule bwana ni mwenye kujuta na mwenye kusikitika. Lakini wapi, majuto ni mjukuu, ameshamuua ndugu yake. Unapokuwa na hasira, unapokuwa na chuki, angalia vizuri, hasa kwa jamaa zako wa karibu, kabla hujasema neno lolote, usitoe maneno ovyo ovyo. Kwanza tizama kwanza ya maneno yataathiri vipi katika familia. Unaweza ukalisema neno ukajiona uko juu, uko sawasawa, ukasema neno likavuruga, likawavuruga wanajamii. Tulia kwanza, punguza hasira, punguza hasira kabla hujafanya maamuzi mabaya, hujafanya maamuzi magumu ya kuweza kuvuruga pengine familia, ukoo, na watu wanaweza wakafarakana kwa sababu yako wewe tu, ya kupata maneno umeyasikia kwa watu, ukajikuta wewe unafarakana, ukajitenga kwamba mimi simsikilizi mtu, mimi naondoka kivyangu hapa na nini. Unapata hasara wewe, wewe ndio unapata hasara. Unapata hasara mara mbili, kama alivyosema huyu, inni uridu an tabua biithmi wa ithmika. Unapata hasara ya kusababisha watu watengane katika jamii kwa sababu ya vitendo vyako wewe. Watu hawaelewani katika jamii kwa sababu ya matendo yako wewe. Usiwe wewe ni chanzo cha vurugu katika familia yenu, katika jamii yenu, bali katika jamii ya umma, wewe usiwe chanzo cha vurugu. Hiki ni kisa tumejaribu kukielezea kwa ufupi kwa kadri tulivyoweza kufahamu, lakini ala kulli hali tunaoneshwa ubaya wa husda, ubaya wa chuki baina ya mtu na mtu, bali ubaya baina ya mtu na ndugu yake. Lazima tuseme na nyoyo zetu, tuchukue maneno yale, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqina, tutengeneze nyoyo zetu. Ukiona ndugu yako mambo yake yanaenda, basi usimfikirie vibaya, usimfikirie vibaya kwamba yeye anakuvuruga wewe. Tengeneza moyo wako, elekeza moyo wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Sijui kama kuna nyongeza yoyote. Sheikh Hamis, naam, karibu sana.
Nasema hapo katika kutengeneza nyoyo, na kutengeneza nyoyo kuna kitu kinaitwa subira au kusubiri. Sasa katika unajua binadamu katika mioyo kuna kisasi, chuki, sijui vitu ni maradhi ya moyo. Sasa katika hali ya kawaida mtu unakuwa navyo saa nyingine, pale akakuudhi, ukakasirika, ukawa na chuki kidogo, ukamsamehe, lakini kile kitu kama kinabakia, isipokuwa kinabakishwa na subira yake. Sasa katika kutengeneza moyo, maana yake vile vitu vinatakiwa viondoke kabisa, visiwepo, au hata vikiwepo, lakini kuna kusubiri, ukavizuia kwa subira. Yaani swali langu.
Ilivyo haswa viondoke kabisa moyoni, kwa sababu vikikaa moyoni ni tatizo. Kwa kujitahidi viondoke, kujitahidi viondoke. Wanasiasa wanasema, anasema tunasamehe hatusahau, tunasamehe hatusahau, au tunasamehe lakini hatusahau. Sasa nadhani tusitumie tusamehe na tusahau. Sayyidina Abubakari radhiallahu anhu katika ile tukio alilofanyiwa Bibi Aisha radhiallahu anhu, maana amechafuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kachafuliwa kwa Bibi Aisha ambaye ni mtoto wake, mpaka Mtume akamwambia nenda kakae kwa baba yako, nenda kwenu kwanza mpaka Mwenyezi Mungu atakapoleta. Katika watu walioeneza uvumi ule ni mtu mmoja maskini ambaye anasaidiwa na Sayyidina Abubakari, yani maisha yake yanaendeshwa na Sayyidina Abubakari radhiallahu anhu. Sayyidina Abubakari akasema, na hapa huyu bwana Ananichafulia binti yangu, bali anaichafua nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akasema wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillahi waliyafu waliyasfahu. Uislamu sio tu unasamehe alafu kusahau. Uislamu unasema waliyafu, ukifanyiwa jambo lisamehi, faliyafu waliyasfahu, sameheni na puuzeni. Sio mimi nasamehe tu lakini sisahau. Hapana, waliyafu waliyasfahu, sameheni na puuzeni. Hii haswa ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ninyi hampendi Allah subhanahu wa ta'ala awasamehi? Kwa hiyo ikaja aya hii kwa Saidina Abubakar, lakini tunaambia na mimi na wewe tunachotakiwa tusamehe, lakini pia tupuuze yale aliyofanya na kudharau, kama ambavyo Mtume swalla salama alipofika pale Fathu Makka, kishaingia mjini, kama ambavyo Mwenyezi Mungu akituafikisha tukija kuzungumza wale jamaa, na sasa Mtume amekuja na jeshi lake, inakuwaje? Na kishatangaza watu wanne, popote atakapokamatwa wauawe. Akamwambia, mnadhani mimi nitawafanya nini? Basi akaambia sina cha kufanya isipokuwa kama Nabiullahi Yusuf alayhi salam alipoambia la tathriba lakum, hakuna kulaumiana leo. Kwa hiyo tujitahidi, ni magumu, ni pagumu, lakini subira yetu itupelekee kusamehe na itupelekee kupuuza vile vile. Hapo ndo tutakuwa tumefanikiwa moja kwa moja, na nyoyo zetu tutakuwa tumetengeneza na tutaweza kukaa katika namna nzuri na namna iliyokuwa bora kabisa. Wallahu aalam. Sijui kama kuna lolote lingine. Basi Sheikh Salum na ziada.
Nilikuwa nasema kwamba hii tabia ya kusamehe na kusahau kama ni matukio ya jambo lililopandwa. Je, tukisema tusahau ni jambo linatokea, yani si lazima ni kuna vitu vya kawaida ya kulea moyo na vitu kama hivyo.
Ndo vitoke hivyo.
Ona.
Vile vitu vile vitoke. Wewe uvitoe na yule avitoe, yule ambaye alikuhusia. Lakini wewe kwa mfano ndo umefanya, haswa kama umefanyiwa, basi umefanyiwa, kanifanyia moja mbili tatu, kanifanyia, kweli nimsamehe huyu, maana kanifanyia hiki nimepuuza, kanifanyia hiki nimepuuza, fanya hiki, haya yote huyu kweli ana nia njema. Basi Mwenyezi Mungu anasema kuvipuuza kule katika kusubiri ni katika kule kuvipuuza kule, maana panahitajika subira ili uweze kuvipuuza. Basi tengeneza hiyo subira, muombe Mwenyezi Mungu akupe subira ya kuweza kuvipuuza vile ambavyo ulivyokuwa umefanyiwa. Hilo ndilo ambalo litakalokuwa, kama ambavyo alivyofanyiwa Mtume salama juu ya baba nani yule aliuawa katika vita vya Uhud yule, akakatwa maini na kadhalika, anavyozungumza Hamza, ami yake Hamza, Bibi Hindu kaja kusilimu siku ile ya Fathu Makka, amekuja yeye na mkewe Ikrima kwa Mtume salama. Yani anatafuta amwambie nini Mtume salama, kwa sababu yeye ndo kamtengeneza Wahshi kwamba hakikisha wewe kule nenda, lakini usihangaike na mtu yoyote, wewe shughulika na Hamza tu, popote utakavyomuona shughulika na yeye. Sasa anaitafuta amwambie nini kile ambacho alivyofanya dhidi ya ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu akawa amepuuza na kuyasamehe yale. Kwa hiyo ala kuli hali kubwa hapo ni subira, kuja kuyatoa yale, maana kero ile uliyofanyiwa kubwa, pengine kuna kitu muhimu katika maisha yako wewe kimekuharibikia kwa sababu ya jambo lake yeye yule. Sasa panahitaji subira, lakini ndio panahitaji dini. Ukizingatia kwamba malipo ya subira na wewe ukaelekea kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo lile pamoja na yale aliyokufanyia, ukapuuza na ukasamehi moja kwa moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuindoa ile innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, wanalipo wale wenye kuvumilia malipo yao. Sio maanake subira ndo hivyo, ni chungu kuimeza, lakini ukaimeza ukajua basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nipe mimi subira niweze kuyameza haya na niyapotezee na niyasamehi haya moja kwa moja, kwa sababu bila kutoka yale basi itakuwa bado inakuja ile na huyu pamoja na yote, lakini huyu simsahau mimi kile alichonifanyia.
Lakini ala kulli hal ndio ubinadamu. Sasa tunajitahidi kwa kadiri ya ubinadamu wako, unajitahidi, kikiwa kimebakia basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anajua namna gani ya kuweza kukuchukulia, lakini umejitahidi kadiri ya uwezo wako kuondoa, kukipunguza yale yote yatoke, lakini bado yanakuja kulingana na ukubwa wa lile jambo lilofanyiwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia vile vile na namna ya moyo wako, namna ambavyo ulivyo. Wallahu a'lam. Nadhani kama ilivyo kwa karibu na robo tusimamie hapa kwa leo inshallah. Mwenyezi Mungu akituafikisha kesho tutaendelea. Tunaweza tukifanikiwa kukamilisha mambo ya vita vya Badri basi tutaendelea, na tukiwa vita vya Badri tukiwa hatujakamilisha basi tutaendelea na tafsiri inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.